Uniruhusu niyaseme hapa, nimeambiwa dakika moja, Mheshimiwa Rais.
Wewe unapoteza muda, ungekuwa umeshaanza kuongea.
Wananchi wa jimbo la Tabora Kaskazini wako tayari kukupa kura zote Mheshimiwa Rais na kuirudisha serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Tunapiga kura ya ndio kwa Mheshimiwa Magufuli kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, wabunge wote na vile vile madiwani wote tuko hapa. Mheshimiwa Rais, mengi umeyafanya, umeweka alama kubwa jimbo la Tabora Kaskazini. Nitasema kwa mjini, mambo mengi umetufanyia. Watakaompa Mheshimiwa Magufuli kura, nyosheni mikono. Mheshimiwa Magufuli oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana,
Sasa si useme sasa changamoto, si nimekupa muda
asante sana Mheshimiwa Rais Magufuli.
wewe hangia shida jahena.
Waomba niombe haraka mwaweje sana Mheshimiwa.
Kwa ufupi,
Kwa ufupi, kwanza kuna kituo cha afya cha Upuge ambacho tunafanya mambo yote na upasuaji. Umetuletea vile vile mkuu wa kituo ni mwanamke ambaye ni sister. Kabla ya operation anatusalia kwanza. La shida yetu kubwa pale, hatuwezi kufanya mionzi kwa sababu ya x-ray mashine mpya iko ndani ya maboksi na ultrasound kwa muda wa mwaka mmoja. Hatuna jengo Mheshimiwa. Nimewaahidi watu hao wote wananchi wa Uyui, ukirudi wewe na mimi na madiwani wetu tutawajengea jengo la kufunga x-ray mashine pamoja na ultrasound. Kiko pia kituo cha pili hapa nyuma tu ambako Mheshimiwa marehemu Mkapa aliweka alama ya kwenda kuzindua zahanati ndogo na akaahidi patajengwa hospitali ya wilaya, kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, nilipoingia madarakani mimi na wananchi wangu tumeanza kujenga kituo hicho ambacho tunakiita kituo cha Benjamin William Mkapa katika kijiji cha Migungumalo, kata ya Usagari. Tumefikia jengo la OPD liko vizuri, tunaomba tulimalizie na tukiite hivyo. Ilikuwa nimemwambia Mheshimiwa Mkapa aje akifungue na tuwe kijana. Bahati mbaya Mungu, ina lillahi wa ina ilahi rajiun, ametangulia mbele za haki, na kuomba utusaidie kumaliza kituo hicho. Lakini vile vile jambo jingine ni hospitali yetu ya wilaya imekamilika, lakini haijasajiliwa. Tunaomba tafadhali Mheshimiwa Rais isajiliwe. Jambo jingine kubwa linalotusumbua ni umeme wa REA. Katika jimbo langu vijiji 18 tu ndio vinawaka umeme katika vijiji 82. Tumekuwa mwisho. Tulipoingia madarakani mimi na wewe Mheshimiwa Rais hatukuwa hata na michoro ya jimbo la Tabora Kaskazini. Sasa limechorwa michoro yote na vijiji 61 62 vimebakia vimeingizwa katika REA awamu ya 3 2. Tunaomba Mheshimiwa Rais tufikirie hayo. Haya machache, nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana. Jimbo la Tabora Kaskazini oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Maige oye! Mwangaroka bamayo na bababa mwibapanga morogo kaya. Hapo safi. Mwakeye na Kavubu mrakomeye numwira barakomeye. Ndugu zangu wananchi wa hapa Ilolangulu, mimi na historia na hapa, na bahati nzuri hata miembe ile bado ipo. Nimeshawahi kufanizia mkutano pale karibu mara mbili. Wakati wa kwanza nikija hapa ulikuwa ni wakati barabara hii ni changarawe tupu. Nilikuja nikazungumza hapa, tukakaa kwenye mkutano, nikaahidi kwamba siku moja barabara hii itakuwa ya lami. Na hapa ndio kwao na Profesa Lipumba. Na palikuwa na nyumba hapa moja ambayo ilikuwa kwenye road reserve na iko safi kweli. Lipumba oye! Tanzania oye! Vyama vya Mageuzi oye! CCM oye! Maendeleo oye! Hiyo ndiyo CCM. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Hiyo ndiyo Tanzania iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisimamia umoja, alisimamia undugu.
Alisimamia maendeleo. Alipotoka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, alifanya kazi zake kwa miaka 10 akamaliza. Akaja mzee marehemu Benjamin William Mkapa akafanya miaka yake 10, na mimi nilifanya naye nikiwa waziri wake wa ujenzi. Kwa mara ya kwanza aliniteua, amemaliza. Akaja mzee Kikwete, miaka yake 10 alifanya akamaliza, na mimi pia nilishiriki nikiwa waziri wake. Baadaye na mimi nikaomba kura. Wananchi wa hapa na Watanzania wote mkaniamini. Nimefanya kazi miaka 5. Ninaomba tena miaka 5 mwingine, mtanipa? Naombeni mnipe. Lakini pia namuombea Maige. Ninafahamu katika uchaguzi wa jimbo hili palikuwa na upinzani mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi hili napenda kulisema kwa uwazi. Tulimrudisha huyu Maige. Msifikiri tumemrudisha kwa makosa. Wote waliogombea ni wazuri, lakini huyu ni mzuri zaidi. Na katika siasa za chama chetu cha Mapinduzi tunafanya uchunguzi wa mambo mengi, mengine wala huwezi ukayazungumza hadharani. Hata sisi tuliogombea urais tulikuwa 42, wakanichagua mimi, wengine wakachomoka wakaenda vyama vingine, wakapaona pana moto wakarudi tena. Kwa hiyo ninawashukuru sana waliogombea na Mheshimiwa Maige. Makazi ndani ya serikali hii ni mengi, na naomba waliogombea wala wasikate tamaa, nafasi bado zipo, tumpe nafasi nyingine akafanye kazi, na nataka akafanye kazi kweli kweli. Ninamshukuru katika kipindi chake cha miaka 5 alikuwa anazunguka vijijini na alitumia zile fedha za mfuko wa barabara vizuri za jimbo. Nataka niwaeleze, na ndiyo maana sisi Central Committee na NEC tukakaa tukasema tunamrudisha huyu akafanye mengine mengi zaidi. Amezungumza hapa swala la umeme. Nataka hili umeme nikamvishe yeye, akashughulikie umeme kwa waziri atakayekuwa waziri wa umeme, amlete huku, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulipoingia vijiji vya umeme vilivyokuwa na umeme ni 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Hapa amesema vimebaki vijiji vingapi? 61. 61, si ndio? Hivi mimi niachie. Naomba muniachie. Mmenielewa ndugu zangu? Ahadi ni deni. Haiwezekani katika vijiji hivi ambavyo viko karibu na Tabora, mkoa ambao una uthamini kubwa. Au niagize sasa hivi. Hebu mpigieni Maige sasa hivi. Mpigieni Kalemani. Situmalize hapa hapa au tuache kwanza? Wote mnataka umeme ndugu zangu? Angalau kwenye hili goja niagize hapa hapa. Mtanisamehe kama nawachelewesha mkutano wenu. Lakini ninachotaka kuwaeleza, kwa hiyo wakiwa wanamtafuta huyu nitamwagiza hapa. Kwa sababu ka uwaziri ka urais bado ninako mpaka leo. Ilolangulu oye! Ni lazima tulete umeme. Haiwezekani kama tulivyoahidi barabara, na barabara hii imejengwa kwa fedha za Watanzania. Na ndiyo maana ninawashangaa sana wagombea urais wanaozungumza juu ya kutengeneza majimbo. Nakwambia ukikosa kubwa sana ukianza kutengeneza nchi ya majimbo, tutagawanyika kimaajabu.
Ukiweka jimbo sijui la Tabora, ukusanye na Kigoma, ukusanye sijui na wapi na Singida, liitwe jimbo moja, hii barabara tungeijenga? Umeme tungeusambaza wa nchi nzima? Kwa sababu ukishatengeneza serikali za majimbo, maana yake jimbo lile lijiendeshe lenyewe. Sasa kuna maeneo mengine yana dhahabu, kuna mengine yana utalii, hizo fedha zibaki huko huko. Bandari Dar es Salaam inakusanya fedha nyingi za TRA, zibaki huko huko. Msikubali ndugu zangu wanaotembeza ilani ya kutengeneza majimbo, ni kuingia kwenye utumwa mwingine. Katika nchi nyingi zinazopigana ni kwa sababu zilitengenezewa majimbo. Na ndiyo maana juzi nimetoka Kigoma, tumepeleka bilioni 567 kwa ajili ya kutengeneza barabara yote hii iende mpaka Kigoma. Tungekuwa na serikali ya jimbo Kigoma wangeweza wangepata wapi bilioni 567? Msikubali ndugu zangu kudanganywa. Tumetoka mbali. Tabora sasa hivi kuna miradi ya kila aina. Mmempata nani? Mmempata nani? Wako kwenye kampeni. Sasa Kalemani huko aliko, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, njoo hapa. Nataka hili swala la umeme katika vijiji hivi vilivyobaki lishughulikiwe mapema ndani ya miaka miwili inayokuja. Umeme wote maeneo ya vijiji vilivyobaki viwe vimewekwa. Ilolangulu oye! Tumeleta maji Tabora, kuyatoa ziwa Victoria. Abakema bawiza geke abayoga minzi ga kunyanza. Sijui mnanielewa Kisukuma changu au kinaharibu zaidi. Tunataka baadaye tukishaingia madarakani mkaweka wakina Maige, tunayatoa maji Tabora, tunayaleta hapa, tunayapeleka Urambo, tunayapeleka Kaliua. Una serikali ya majimbo utayafanya hayo? Mnanielewa ndugu zangu? Kwa sababu sasa hivi tumeshaanza, kuna baadhi ya vijiji vimeshaanza kupata maji. Ni vijiji vingapi? Ndio. Tunataka tusambaze vingi zaidi. Ndugu zangu, leo nimekuja kuomba kura. Nimekuja kumwombea Maige. Nimekuja kuwaombea madiwani. Naomba muwape kura, tusifanye makosa. Na watu wa Ilolangulu ninyi waaminifu sana, kwa sababu mna historia. Nilikuja hapa enzi zile za Nsekela, Msekela, mmeshasahau, si ndio? Na mkasema kwamba tunawapa CCM. Nikasema mtamnyima kweli baba yenu na mtoto wenu? Akasema kwenye maendeleo hakuna chama, sisi tunawapa CCM. Mlifanya vizuri sana, Mungu awajalie sana. Changamoto ni nyingi, ninajua. Ombi la kituo cha afya cha zahanati, changamoto ya kutokupatikana baadhi ya barabara wakati wa masika. Nasema uongo? Changamoto kubwa ya rushwa na utendaji mbovu wa mabaraza ya ardhi ya kata. Nasema uongo? Changamoto ya kukosekana kwa majosho kwa ajili ya mifugo yenu. Ombi la vituo vya afya katika tarafa ya Ilolangulu ambapo kwa sasa hakuna kituo hata kimoja. Kuna zahanati ndogo sana Ndono, na kuna kituo kimeanza kwa ushirikiano kati ya wananchi na halmashauri. Ila nilichangia siku moja kituo kimeshajengwa, kwa sababu nilichangia hela siku moja kule. Nataka waliokula hizo hela zangu. Tunaambizana tu ukweli, msije mkafikiri nimesahau. Kituo hakijajengwa. Nataka mkuu wa mkoa ushughulikie hao wote waliokula hela yangu. Nilipewa milioni ngapi? Milioni 10. Sasa kwa nini ziliwe hizo hela? Hebu leta hapa Alo, Dr. Karemani.
Halo Mheshimiwa Rais. Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba waziri, ujambo?
Sijambo Mheshimiwa Rais.
Uko wapi? Unafanya kampeni?
Niko Chato.
Haya.
Ndio Mheshimiwa.
Nimepita hapa kijiji cha Ulolangulu,
Ndio mkuu.
Tabora vijijini, kwa Mheshimiwa Maige.
Ndio mkuu. Sawa sawa mkuu.
Vijiji viko 82.
Sawa sawa mkuu.
Vijiji vilivyopata umeme ni vichache sana.
Ndio sawa mkuu.
Nataka ushughulikie hili.
Sawa sawa mkuu, tashughulikia.
Tafuta makandarasi, mzungumze na mbunge.
Sawa.
Najua watachagua wananchi wa hapa. Shughulikia swala la umeme. Sawa bana?
Sawa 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 Mheshimiwa.
Umenielewa waziri?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Haya, ukitoka huko uje upitie hapa Ulolangulu, uje uzungumze na wananchi na ufanye mikakati, mweleze na katibu mkuu wako, tushughulikie hili swala la umeme.
Sawa sawa mkuu.
CCM oye! Maige oye! Haya, Maige huyo hapa, endelea kuongea naye. Ilolangulu oye! Jamani, kuna ombi la kujenga mahakama nyingine ya mwanzo, umeme wa Lea, kuna kero ya maji kwenye sehemu zingine. Naomba muamini ndugu zangu, tuna ilani ya uchaguzi hii imezungumza mambo mengi, na ndiyo maana hata umeme tulianza kupitisha. Naomba mtuamini, naomba mniletee madiwani, naomba mumletee Maige. Inawezekana na makosa yake, ninamwombea msamaha. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa sababu wakati wa kampeni mambo mabaya ya watu yanazungumzwa. Ninaomba mniletee Maige, mniletee madiwani, na mimi naomba kura zenu. Wangapi watanipa kura hapa? Wangapi watanipa kura? Asante sana. Hapa kwa profesa palikuwa na, aliniambia siku moja aidha shangazi yake au nani alikuwa anaumwa. Yupo? Hayupo? Nani yupo tu? Wapangaji na mdogo wake yuko wapi? Mustafa Chomba naye hayupo. Haya basi, hamna tatizo. Nilifikiri yule shangazi yake aliyekuwa anaumwa bado yuko pale, ningeteremka kwenda kumsalimu, lakini mfikishe salamu zangu na huyo shangazi ya mumsalimu. Lipumba ni kaka yangu na nakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu maendeleo hayana chama, na ndiyo maana tunaendelea kuchapa kazi. Ninawaombeni sana ndugu zangu kura zenu. Ninawapenda, ninawapenda sana. Yale mengine ila pale wameniangusha. Mkuu wa mkoa, watafute wote waliokula hela yangu, wakaijibu hela yangu haipotei na hailiwi. Huwezi ukachelewesha wananchi wengi hivi. Mtu anakula hela yangu halafu anatembea tu. Hata kama ni CCM lazima ashughulikiwe, kwa sababu sio kwamba CCM hakuna mafisadi. Na mimi kazi yangu ni kutumbua jipu, na hili jipu limekomaa, kwa sababu huwezi ukala milioni yangu 10 nimeiweka miaka kadhaa hapo kwa ajili ya kujenga hospitali, halafu mtu anakula tu. Tena washikwe leo. Mnasemaje watu wa Ilolangulu? Na wale wasinipe kura watanipea kura wakiwa mahabusu. Fedha hii lazima irudishwe. Wakitaka warudishe hiyo fedha tuanze kujenga hospitali. Wananikatisha tamaa. Ninafika hapa naombwa tena. Utawapaje watu ambao zile nilizotoa hawakuzisimamia? Palikuwa na mkuu wa wilaya hapa. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Kwa nini kusimamia hizi hela?
Mheshimiwa Rais, wakati nimekuja 2018 ulishapita na zile fedha tukakuta zimeliwa, tukawakamata watendaji wote waliokuwa kwenye kamati tukawafunga na tukamwambia mkurugenzi awakate kwenye mishahara yao.
Kwa hiyo fedha zimeshaanza kukusanywa.
Zimeanza kukusanya na jengo tumeanza kujenga la OPD limefika kwenye level ya madirisha.
Nataka hilo jengo likamilike. Siwezi mimi nikawadhulumu watu hawa. Nilijenga kwa ajili ya shida za wananchi hawa. Na ninataka halmashauri kwenye mwaka huu ipange bajeti ya kutosha.
Hata hiyo hospitali iliyoanzishwa na Mzee Mkapa pamoja na hiyo zikamilike. Sasa kwa sababu Mkapa hayupo duniani, nitakuja mimi mwenyewe. Ilolangulu oye! Jamani, nina muda mchache, nimeona ni wasalimu, lakini naomba mtuamini kwamba tunataka kuipeleka Tanzania mbele kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Na wana Ilolangulu tunataka tuilole nguru ya maendeleo ya kweli. Ilolangulu oye! Ninaomba kura kwa vyama vyote, maendeleo hayana chama. Lakini naomba mnirudishie Maige, alipigwa vita sana, nafahamu. Naomba mumpe Maige, msije mkafanya makosa kama makosa waliofanya Kaliua. Mmenielewa ndugu zangu? Kama mmemchoka sana, mpeni hiyo miaka 5 amalize, na mimi nitimize haya ambayo nimeyapanga. Lakini wapeni hawa madiwani wa CCM, tuchape kazi, muje mtuulize yale ambayo tumeshindwa kuyatekeleza. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Mayo Magufuli ndo ganchagulagi.